Sasa hivi kwenye klabu ya Simba wa Kongo waliobaki ni wawili, namzungumzia Mzamiru Yassin, namzungumzia Shomari Kapombe, ndio wakongwe wawili na kiukweli kwangu mimi kama ningekuwa upande wa Mzamiru Yassin ningetamani kuona Mzamiru Yassin anaomba uongozi wa Simba astaafie Simba, kwa sababu naamini wakati akistaafia Simba kuna thamani atapewa ya Simba na vilevile kumpa hata nafasi za uongozi kwenye klabu ya Simba. Ni tumeona hivyo kwa Selemani Matola alikubali kukataa pesa za timu zingine ili astaafie Simba. Sasa hivi ni huyo yupo kwenye benchi la ufundi la Simba. Kwa hiyo Mzamiru Yassin, Shomari Kapombe nilitamani niwaone bado wanakaa kwenye klabu ya Simba, wanacheza pale mpaka wanastaafu, kwa sababu ndio wakongwe wawili waliobakia. Thamani yao itakuwa kubwa na Simba watawajali, wasifanye kama alichokifanya. Labda uongozi wa Simba waseme hatuna shida ya nyinyi, ondokeni, labda. Lakini kama Simba watawaambia nyinyi kustaafu, kama mnataka kustaafu hapa poa, basi kiukweli nilitamani kuona hawa watu Shomari Kapombe na mwenzake Mzamiru Yassin wanakubali kubaki Simba ili wastaafie pale, kwa sababu nimeona mapokezi yao kwenye Simba Day yamekuwa makubwa, washabiki wanawashangilia, bado wanawathamini hawa watu, yaani bado wanathaminiwa Mzamiru Yassin. Ukitizama msimu uliopita Mzamiru Yassin alipata nafasi ndogo sana ya kucheza, kama ujio wa Fadlu Davids ndio hapati namba kabisa, lakini unaweza ukaona mashabiki jinsi wanavyomshangilia, wanamthamini Mzamiru Yassin. Sasa nilitamani Mzamiru Yassin astaafie Simba, thamani yake ibaki, na akistaafu asipate shida ya kusema nianze wapi itokee wapi. Simba pale pale watamthamini na kumpa nafasi. Kwa hiyo kwa mimi Mzamiru Yassin, Shomari Kapombe wapambane, waendelee kuboresha kiwango chao ili wazidi kuwepo Simba na wastaafie Simba kabisa, kuliko sasa hivi wakenda huko ma JKT madegani huko matimu hayo watasaulika mapema na thamani yao itakuwa imekufa kwenye klabu ya Simba. Sasa Simba sasa akina Mzamiru wao sasa msimu huu wakae chini, wafanye mazoezi, wapige mpira. Naamini Simba watu wafanyia roho mbaya kuwabakisha na misimu inayokuja, lakini kama mazoezi yatakuwa hafifu inaweza kuwa mtihani kwao, lakini all in all natamani Mzamiru Yassin, Shomari Kapombe wastaafie Simba ili thamani yao iendelee kuwepo kwenye klabu ya Simba na hata kuja kustaafu kwao wapate uongozi, wakae kwenye.